Wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV tumekutana kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya michezo na hapa tunakwenda kujadili Young Africans na nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa alama walizonazo, alama 4, na mchezo ujao wanakwenda kukutana na Al Hilal Omdurman ambao kwa sasa hivi wapo kule Mauritania. Ni tarehe 12. Jina langu ni Teddy Tino na nimepata nafasi ya kumtembelea mkongwe wa soka hapa Tanzania. Huyu ni ALLY Mayai, atakwenda kutupatia maoni yake na wapi nafasi ya Young Africans. Kiongozi, kwema?
Kwema, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Nashukuru kwa nafasi hii bwana. Adhimu sana.
Haya, ndio tupo tunaendelea kuitumikia tasnia ya michezo kwa sababu ni wana michezo. Kwa kweli kwanza nianze kuwapongeza sana Kishamba TV kwa jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya katika maendeleo ya michezo. Tunazungumzia mechi ya Yanga kwenye hatua ya CAF Champions League kuingia kwenye hatua ya robo finali. Kikubwa cha kwanza, yani mechi ngumu ya kwanza kwa Yanga ilikuwa ni mechi iliyopita dhidi ya TP Mazembe. Ile ni mechi ambayo wasingepata ushindi, ilikuwa tayari wamekwisha tolewa kwenye hatua ile. Kwa hiyo ushindi dhidi ya TP Mazembe yani ilikuwa tayari yani hatua kubwa sana ya kupiga maendeleo ya kuingia kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu waliwajibika kushinda katika mechi ile. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Young Africans kwa kweli kwa kocha ameonekana kuweza kuibadilisha timu. Unajua jinsi ambavyo ukiangalia hata tactically jinsi ambavyo ilikuwa inacheza katika bado kuna baadhi ya errors kwenye defensive discipline, kwenye nidhamu, kwenye safu ya ulinzi. Kuna baadhi ya errors ambazo zimekuwa zikitokea ndio, lakini kwa kiasi fulani zimepungua, lakini kikubwa determination wachezaji wameonekana kuwa nayo kubwa sana. Hata ukiangalia yani movement za wachezaji kuna kitu ambacho kimeongezeka, lakini hata physical fitness, utimamu wa mwili ni kitu ambacho pia mwalimu ameweza kufanyia kazi. Sasa kuwa na alama 4 kumekuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu nafasi ile pale ndiyo nafasi ya pili. USM Alger wao wako na alama 6, wakati Al Hilal wako juu pale na alama zao 10. Kwa hiyo ukiangalia ushindani ni wa kupambania nafasi ya pili. Sasa approach ambayo watakayoingia nayo, bahati nzuri approach waliocheza nayo mechi iliyopita ndio hiyo ambayo itakayotumika katika mechi zote, kwa maana ni open play, mchezo wa wazi, kwa maana ya kuanza kushambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, regardless huwa wanacheza katika uwanja wowote. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa mwalimu inaonekana ameweza kukifanyia kazi. Kwa hiyo tunaona possibility ya kupata matokeo chanya kwa kuanzia mechi walioanza dhidi ya TP Mazembe. Unaona kabisa uwezekano wa kuingia wa kupata tena alama 3 nyingine upo kutokana na kile ambacho mwalimu amekionyesha katika mechi iliyopita.
Unakutana na timu ambayo haijapoteza mchezo katika michezo minne na yes, na hata walipokutana Young Africans walipoteza. Wanatakiwa kuiendeaje hii mechi?
Hiyo ni moja, unajua kitu kina faida na hasara. Faida yake ni kwamba wanawajua. Unajua siku hizi makocha kazi wanaoifanya sasa hivi, ndio maana kwenye benchi la ufundi kuna hata analyst. Yani kuna tactical analyst ambaye yeye anafanya kazi ya kufanya analysis ya kuangalia strength na weakness ya kila kitu. Yani hivi sasa hivi ninavyokuambia, naamini kabisa kwamba benchi la ufundi mwalimu anajua kila kitu ambacho Al Hilal wanacho kwenye ushambuliaji, kwenye ulinzi, kwenye kiungo. Kwa hiyo naamini kile ambacho, kwa sababu hata program ya mazoezi huwa inaendana na mpinzani ambayo unakwenda kucheza naye. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ile strength aliyokuwa nayo ameonekana nayo Al Hilal katika mechi ambazo walizocheza na Yanga, tayari mwalimu ameshaipitia na ameshafanya analysis na tayari anaifanyia mazoezi kupitia yani program ya mazoezi ya sasa hivi ambayo anaifanya, naamini itakuwa inaendana na mahitaji ya mechi hiyo, kwa sababu ndio kitu ambacho huwa kinaamua wewe uchezeje kutokana na mpinzani wako anavyocheza.
Kuna wachezaji ambao kwa sasa hivi viwango vyao vimeongezeka, mfano Kibwana Shomari. Nataka nipate experience yao kidogo. Kipindi unacheza hali hii inakuwaje? Kuna kipindi unakosa nafasi, kuna nyakati mwalimu mpya anakuja na unapata nafasi.
Hakuna kitu ambacho huwa kinampa mchezaji yani mchezaji siku zote mchezaji confidence mwalimu anapokuamini. Kwa hiyo Kibwana Shomari ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwamba yani ile confidence alionayo ni tofauti na confidence aliyokuwa nayo nyuma wakati wa kocha aliyetangulia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimemrejesha, yani psychologically kimemrejesha, kwa sababu kikubwa unajua Mwalimu unapojua mwalimu anakuamini kile ambacho wewe amekuagiza utatekeleza kwa kiwango kikubwa, mara nyingi sana huwa inakupa confidence ambayo hata kwenye kufanya maamuzi huwa inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo Kibwana Shomari ni miongoni mwa mifano ambayo inaendelea kutumika kwa maana ya anatekeleza sasa kile ambacho kwamba sasa mimi nafasi nilikuwa sipati katika mwalimu aliyopita, lakini mwalimu huyu sasa hivi ananiamini kwa kweli, lazima sasa nimthibitishie. Kwa hiyo kunakuwa na extra determination, wacha nimthibitishie kwamba mimi kweli huko nyuma sikupata tu fursa, lakini as far as amenipa fursa, naionyesha fursa hii hapa kwamba kweli naitumikia kama vile ambavyo yeye. Kwa hiyo kwa Kibwana kwa kweli anathibitisha na hata wachezaji wengine wanatakiwa wajifunze kwamba anapokuja kocha, unajua kila kocha huwa na mahitaji yake. Unajua kila mtu yani wewe unaweza ukawa unaona mchezaji fulani anacheza tofauti na vile ambavyo mimi namuona. Wewe unaweza kumpanga kwa sababu ya anajua sana labda kudribble au kufanya nini au ana speed sana, lakini mimi ninaweza nikampanga kwa sababu anajua sana kuziba njia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo kila kocha huwa anakuwa navyo. Sasa wachezaji huwa wanatakiwa kujua kwamba kila kocha anapokufundisha unatakiwa utekeleze mahitaji ya kocha husika. Akiondoka anayekuja, tekeleza kile ambacho yeye anakihitaji.
Unadhani anatoa somo gani kwa wachezaji wengine wa kizao ambao wapo katika timu hizi kubwa?
Wachezaji wa kizao wanatakiwa wajue tu kwamba huwa tunasema kwamba kuna kauli ambayo watu huwa hawaelewi. Hakuna mchezaji anayejijua, bali kocha ndio anamjua. Kwa hiyo ukiona kocha anakwambia, ujue anakujua. Wewe ndio utajiona una nani unacheza, lakini kocha ndio anakujua kuliko wewe unavyojijua. Kocha ndio anajua wewe una uwezo wa kukevu na uwezo wa kufanya nini, kwa hiyo anapofanya maamuzi kwamba cheza sehemu fulani. Ndio sababu hata mimi hapa kwa mfano, mimi nilikuwa midfielder miaka yote, midfielder nimesajiliwa natangia nacheza CDA ni midfielder, lakini wakati ule sio midfielder, ndio halfback 6, wakati ule ni halfback, sio midfielder, ilikuwa inatamkwa halfback 6 au inside right kwa maana namba 8. Lakini baadaye nakuja huku Jean Pierre Shungu, nafika na nipanga mayai center half, sielewi. Si, lakini yeye ndo ananijua, mimi sijijui. Yeye ndo ananijua kwamba mimi kuna kitu ambacho anakiona mimi anakitaka kutoka kwangu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mifano ambayo hata kwenye training kwa vijana huwa napata nafasi huwa tunatumia kuwaeleza hivyo kwamba kocha anapokupa jukumu ujue ana kitu, uamini una kitu ambacho yeye amekiona kwamba unaweza kukitekeleza na kikawa na manufaa kwa timu, ndio sababu anakupa jukumu hilo. Kwa hiyo kwa Kibwana ni moja kati ya mifano ambayo wachezaji wanatakiwa kujua kwamba kila kocha huwa ana mahitaji yake. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa kuwa tayari kuendana na mahitaji ya kocha yoyote.
Tumalizie sasa. Young Africans mechi ijayo unaiona wanakwenda tena kufungua njia nyingine?
Of course uonekano kwa jinsi ilivyo na kwa mikakati, kwa mipango ambayo wachezaji, of course unajua kuna magrupu pia huku wakatupo na wachezaji wengine ambao bado wanaendelea kucheza. Unaona kabisa kwamba yani unajua siku zote ndo ni miongoni mwa mafanikio. Unajua mafanikio yako hivi. Ukitaka shilingi 5 unapambana unaipata. Ukipata shilingi 5 unatamani kupata shilingi 10. Ukipata shilingi 10 unapambana kupata shilingi 20. Yaani kadiri unavyozidi kugrow. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonyesha kwamba Yanga hatua alofikia au hata Simba hatua alipofikia, yani kusema wafikie kwenye hatua hii kwa miaka ya nyuma huko ilikuwa inaonekana ni achievement kubwa sana, lakini kwa sasa hapana. Malengo ni angalau nusu finali, kufika finali kama vile Yanga walifika kwenye finali ya kombe la shirikisho. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kila kocha, kila mchezaji anataka avunje rekodi, kwa sababu hapa hatua hii waliofikia walishawahi kufikia kwenye miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza determination kwa wachezaji. Kwa hiyo kwa mechi hii hapa ambayo inayokuja kwa Yanga inaonekana kabisa jinsi ambavyo na reference ni mechi iliyopita dhidi ya TP Mazembe, ndio reference ya kuonyesha kwamba kweli wamejipanga kuweza ku achieve kile ambacho hata wana Yanga wapenzi, yani zamani ilikuwa ukienda Morocco, Algeria au kama hivi Simba wazee na Sfaxien kule Tunisia, zamani ilikuwa wakienda kule watu wengine hata kusikiliza redio hawasikii kwamba kule, lakini sasa hivi timu inatoka Tanzania inakwenda hiyo Algeria, Tunisia, Morocco. Wapenzi wanataka timu inataka na alama 3 kule Morocco, au inataka Tunisia itoke na alama 3 Misri, itoke na alama 3 Algeria. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli tumeanza kuwa na positive ile mentality na kutuondoa tulivyokuwa underdog zamani, lakini sasa hivi ni top dog, tofauti na zamani ilivyokuwa.
Tumalizie na Simba, mechi yao ijao ni kama fainali, wanahitaji alama moja ama ushindi wa kwenda robo fainali.
Of course kwa Simba kwa kweli mechi ni nyepesi, lakini kikubwa ambacho katika football huwa tunasema overconfidence ni hatari zaidi.
Yaani ukiingia una overconfidence, possibility ya kufanya makosa huwa ni kubwa sana. Ni kweli kwa wao, kwa Simba jinsi ambavyo kwa mechi ambazo wameshinda na of course si Sfaxien kwenda kuwapiga ni kitu ambacho kwa kweli kimethibitisha away na ni kwa mara ya kwanza. Ni kitu ambacho kimethibitisha pia yani utayari pia wa Simba, yani na malengo aliyokuwa nayo kuingia hatua robo finali. Kwa hiyo na bahati nzuri yani wameendeleza kile ambacho Sfaxien, kwa sababu Sfaxien kapoteza mechi zote. Kwa hiyo hata hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kwa Simba walikuwa wanaonekana kwamba wamejipanga. Kwa hiyo kupata alama moja Simba, nafikiri kuna watu wamesema sio alama, yani asilimia 60. Mimi kwa to me ni zaidi ya asilimia 75 Simba ambayo walionayo ya kuingia kwenye hatua ya robo finali kutokana na kile ambacho wameonekana kujipanga, lakini mwalimu kazi aliyoifanya, unajua kuwa na wachezaji wapya wengi na kocha mpya, lakini unaona teamwork na combination na style of play, yani wamecheza consistently katika mechi mbili. Kuna analysis ilikuwa inafanyika katika mechi mbili tatu, unaona kabisa kwamba kocha kuna kitu amekifanya. Yaani unaona kabisa timu jinsi ambavyo inavyocheza, unaona kabisa kwamba wanacheza as a team, kama vile labda wamekuwa na yani kama kile labda wametrain kwa misimu labda miwili au mitatu, wakati wachezaji wengi wameingia pale wapya. Yeah.
Shukuru sana, nikutakie majukumu mema.
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana mtazamaji. Ni maoni ya mkongwe wa soka huyu ni ALLY Mayai akitupatia kile ambacho
Mimi ni mchambuzi na kocha na nitaendelea kuwa kocha. Mimi kwenye eneo la ukocha huwa nawajibika. Yaani ni kawaida ninapopata nafasi huwa ninawajibika kwenda kutrain, na training program ambazo mimi huwa nazipenda, napenda kutrain vijana kwa sababu vijana ndio kwa ajili ya siku zijazo. Kwa hiyo huwa yani nawajibika, ndio maana huwa najitolea kwenye training program kwa kutrain vijana kwa sababu bado kuna changamoto nyingi sana kwa vijana mitaani ya kutokupata zile basics za football kwa umri sahihi. Ndio kitu ambacho bado tunaendelea kuwajibika. Kwa hiyo mimi nawajibika kucoach pale ambapo ninapopata nafasi, huwa nakuwa napata natoa training program kwa vijana mitaani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana bwana mtazamaji, endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi.